Wageni wetu, Mama Bishop na Baba Bishop na wachungaji ofisi ambao umetembea nayo, area missionary wetu, wachungaji wetu, washiriki, viongozi, wazee wetu ambao ni wa kanisa hili, vijana kwa watoto, kwa vijana, kwa wasichana, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni wetu ama wageni wetu ambao tulikuwa tunawatarajia siku ya leo wameingia, nasi tunawaambia karibuni sana. Tunataka tuanze hii ibada tukiwa pamoja. Tumeona tuwezi kwenda mbele kabla hatujawaona. Kwa hivyo mmefika, tunasema ni asante. Basi kwa ufupi, tutapata mama pastor ambaye ni wa bendera kufungua ibada hii na maombi. Karibu. Tusimame sote.
Osinjire khwikule libukana. Papa oli Nyasaye, oli mutakatifu, uli wanyala bindu byosi. Netisa tsindayi Kristo khandi khwakhisundakhu isi bilenje bibyo. Roho wa Nyasaye khwenya khuchache libuka. Yesu wenu khwenya khuchache libuka. Khukhulanga mwami were. Yikhane tsingulu tsitsyo. Yikhane obunyali bubwo. Khakhuchaka libuka. Khuchache alala naibe. Khakasi sha mulala sha mulala. Kutamanu ya. Kutamanu ya. Kutamanu ya. Yesu cho. Papa oli mutakatifu. Lira lyo litsomie lyebwe luyali. Lira lya Yesu Kristo nuli mwana wa Nyasaye.
Basi pigieni Yesu makofi kwa sababu anastahili kupewa sifa zote. Sifa zote zinataka zimwangukie yeye. Amen. Kwa kipindi hiki tutapata wimbo mmoja na mwimbaji waangalie huku. Ukienda sana nitakukatiza. Tukiingiza andiko takatifu kutoka kwa area.
Basi mshiriza mlira la Yesu mulembe bosi. Rembe jumwami Yesu itomiwe. Kuchinja makono keru ikuru kama watu wanajua Mungu. Tunasema ni asante sana. Sasa nataka soma andiko takatifu ili hiyo ndio kifungu ambao ya kanisa. Tunataka tumshukuru Mungu kwa wakati wa maandishi na kuimba na kufurahia kwa siku ya leo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka wetu mpya. Mungu asifiwe sana. Tunataka tusome katika kitabu cha Matendo. Basi Matendo 4 mstari wa 32. Someka hivi. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote ushirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi na neema nyingi ikawa juu yao wote, wala hapakuwa mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja. Mungu asifiwe sana. Wote haleluya. Watu wa jamii moja walikuwa na moyo mmoja, kuimba, kuomba, kukutanika, kukula. Mungu asifiwe sana. Tusimame tuombe. Wandirangwa tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunasema ni asante kukutanika hapa kwa mwezi huu na siku kama ya leo. Wote tumesema ni asante. Asante kwa Mungu muumba nchi. Asante kwa Yesu Kristo. Wote tumesema ni asante. Tumekutanika tungali hai ili tumshukuru Mungu kwa kuimba, tumshukuru Mungu kwa kusoma. Tumesema ni haleluya. Mungu apewe sifa, Yesu apewe sifa. Asante kwa wageni wetu, asante kwa wote walioingia. Wako njiani, uzidi kuwatakasa, uzidi kuwabariki na kuwapaka mafuta. Utaitwa Mungu katika jina safi tumeomba. Barikiwa sana. Asante kaimu.
Asante kwa neno la msingi, limekuwa la baraka. Watu wakiwa na nia moja wanaweza fanya mambo makubwa. Amen. Amen. Kwa hivyo kwa kipindi hichi tutapata wimbo. Wimbo huo tunatayarisha, tunataka ofisi iliyotoka kule Shikangania ijue viongozi, na viongozi wanaanzia katika daraja la chini. Amen. Bwana asifiwe sana. Wajue kwamba muko, ukiwa youth leader kuwa tayari utapeperusha bendera. Alafu tutafika katika kiwango kile ambacho kiongozi wetu tena atapata nafasi ya kuingiza ofisi yake ili wageni wetu wajue, tena ndio apate kibali Kuweza kuingiza wageni wetu nao tena wafanye introduction. Amen. Amen. Basi tutapata tu wimbo mmoja, naona bado mko na msisimuko. Bwana Yesu asifiwe. Huo wimbo ulikuwa unaleta viongozi karibu. Unajua ukiwa umechaguliwa kuongoza kuanzia Sunday school ama CD, inatakana ukae mbele. Amen? Kwa sababu umetwaliwa kule, umeletwa huku ili uongoze wengine. Huo ninashangazwa na viongozi wengine. Unakuta kiongozi amechaguliwa na anakaa huko nyuma. Kwa hiyo tunataka tusimamishe masidi wa wetu. CD wa assembly zetu simameni. CD wa assemblies zetu simameni muwevu. Fanyeni tu ili muonekane na wageni kwamba muko. Sante ketini. Tukitoka kwa CD tunakuja kwa mashemasi. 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 Hao mashemasi wetu. Tukitoka kwa mashemasi tunataka tuje kwa mama assemblies. Mama assemblies wanaongoja assemblies zetu. Tena wewe mnajua mnajulikana, kipindi hichi ni kifupi, mngetaja kila mmoja jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukitoka kwa daraja hilo, tuko na wazee wale ambao wanalinda kanisa hili. Tena simameni muwevu jamani. Wazee. Nafikiri mmeonekana. Wa assemblies.
Simameni tena muwe. Wamefika wengine bado hawajafika, tuko na 5. Basi tumeenda hivyo, tunataka tupate wimbo, tumlete kiongozi wetu aingize idara yake. Tupate wimbo.
Basi sisi ni Waluhya, si mlembe mlembe bosi mlembe jumwami mwami Yesu itomie. Tuko kwa kuonyeshana wageni. Ningependa youth leader wa area hii hakusimama, asimame asalimie mkutano. Youth leader
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mirembe bosi, mirembe khandi. Wageni wote waliokuja kwa ibada ya leo, siku ya leo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mko na furaha? Sisi tuko na furaha. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Janet Obunga, mimi ndio youth area wa vijana. Mbarikiwe.
tena tutapata kiongozi wetu Mama Helen Serete wa Isoka area. Asante mama.
Bwana asifiwe. Wageni wetu wa siku ya leo na washiriki wote na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi niko na furaha, furaha tele. Kwa sababu gani? Mungu amenipea wageni tena kushukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa sababu ni siku kuu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikisoma kitabu cha Filipi 4 mstari wa 4 inasema furahini siku zote. Bwana asifiwe. Sasa ni furaha, furaha tele. Kwa majina naitwa Mama Helen Serete, nikiwa Mama Elia wa mkutano huu. Bwana asifiwe.
Basi ni asante, nafikiri tunaenda haraka haraka ili tuwe tumemaliza hii mkutano kwa Mwenyezi Mungu. Ningependa tu, nimeona wasee wamekaa, mzee mmoja aje asalimie hii mkutano kwa niaba ya wazee wengine. Mzee mmoja.
Lukana Josi, haleluya. Haleluya. Lembe bosi. Lembe lukana. Asante. Nze ndanje mbolendi umbinga nangu Andrew Shiho Bigaga. Ne hapa ndio mji yangu. Hii kanisa iko kwa shamba langu. Vile tunakuja hapa, tunakuja wageni, tunapata sifa kubwa sana. Tumepata sifa kubwa kupata wageni kukuja hapa.
Wageni salama. Hamjambo. Mimi ndio mwenye hapa. Na sasa kama tuko hapa namna hii, tuna imani na Mungu wetu kwa mwaka mpya. Tuendelee na salama, tuwe na umoja, tuwe na nguvu. Umoja ndio nguvu. Umoja ndio nguvu. Ndio tunataka kusema hivi. Wageni wetu kama wameshafika hapa, tunataka watueleze mambo mazuri vile ambayo tunaweza kuwa na hao pamoja. Kwa hivyo sina mengi kuliko hiyo. Pole kwa hiyo mambo.
Tutapata halo? Halo? Tupate William. William wako wapi? Kwa mbali.
Wageni wote wetu wote wa wachungaji na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Jambo jambo. Jambo ya Kristo. Mirembe mkana. Mirembe ya Yesu. Mirembe ya Kristo. Mirembe meme. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ametuletea wageni, tumeunganika pamoja nao. Bwana asifiwe. Hayo tu, Bwana wabariki. Majina ni Sara Shikoso, mchungaji Rivere.
Ona. Akiwa amesahau jina, si huyu anaweza kumwambia jina? Na lakini amsile kidogo, acha tuende. Hapa vile tumekaa hapa, kuna mama assembly wa hapa anaitwa Joyce Jim. Yeye ndio ameendelea hii vitu vyote. Sasa mkimjua vizuri, maana unaweza kuja wakati mwingine ukute wengine wako kwa assembly zao, na lakini yeye ndio assembly. Karibu mama Joyce.
Madhabahu matakatifu, mapasta na bosi abi balushi hano Ivakale khulitukhu lya nono. Mirembe bosi, mirembe bosi, mirembe chumayanzi, mirembe, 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 mirembe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa majina ni Joyce Jitai. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu yetsominywe. Muno buyanzi. Baje mucheni munzu uyanza. Nze nayanza nindoli bacheni. Mirembe bosi. Wageni wetu na msalimu. Hamjambo. Hamjambo tena. Karibu hapa Ivakale. Mimi nina furaha. Mimi nina furaha kukuja hapa. Huyu mzee yangu anatoka kwa nyumba anasema naenda huko Kakamega kuona wageni. Maneno mengi, mimi ni Mary Olindo, bibi ndio huyu.
Sana hivyo inaweza kuwa ni vizuri. Mungu asifiwe sana. Wapi, wacha tusimamishe wahubiri wetu ambao wanahubiria hao watu, alafu twende kwa kitu kingine tumalize. Kama tumesahau kitu basi leo wahubiri wetu wa area Ishuka, wahubiri wa area Ishuka.
Wageni wetu na wote ambao wameingia kwa ajili ya mkutano wa siku ya leo, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku ya furaha kwa ajili ya kuwa na wageni kwa ajili ya siku ya leo. Si ukipata leo tumepata mama wetu wa kiroho. Sasa si tuko na furaha. Kumaliza kutangira karono kulagenda zano kokome. Iya nobe na mama wa kiroho genda zano kokome maana zakali mundu makutireda. Kwa hiyo wageni wetu asante, tumefurahi. Muendelee kukuja hapa mara tena na tena, sisi tunapenda wageni. Kwa majina ni Pastor Edward Agalomba, Pastor Chesero Assemblies. Niko hapo ng'ambo Kabarasi.
Pastor Katengeneza.
Ndio tengeneza maneno.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nina furaha nyingi, nina furaha kwa ajili ya wageni. Kwa hivyo namsalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Karibu wageni. Kwa majina naitwa Miriam Okano, Bendera Assembly. Mbarikiwe.
Wageni wetu, washiriki wote na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Ni Reverend Nathan Shikoso, ubarikiwe.
Naam, bishop wetu na wageni, area wetu na wachungaji, wazee kwa wamama, vijana, watoto, hamjambo. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Job Masinde, Kambi Assembly. Nasema karibuni nyote, Mungu akawabariki.
Kama angali anaenda kukaa hivyo, tuko na wazee wa area Isukha. Tuko na wazee wa area Isukha. Kama ni wawili watatu, jaribuni kusimama kuje kusalimia.
Bacheni beru mirembe muno. Bacheni beru mirembe muno. Sando khukhola khuri khutukha.
Alisia Shona, Alisia Shona. Osiba anga.
Wageni wetu vamutushi hano area missionary kucheliza murale mwa mirembe bosi. Mirembe buli sebera. Mirembe chumwami. Mwami itsominywe. Alibukana na bosi bakhuli hano mucheliza murale Yesu mirembe bosi. Mirembe cha Yesu. Mirembe chomuhika. Nokhwitsominya Yesu wa Nyasaye ukhubalisie litukhu ili khwakhalola ma Nyasaye khuyanziye khwakhanyola bacheni. Mwami itsominywe. Nobuyanzi buli bukali bacheni khumbola karibu hano ni hango. Lira lyanje bananga Alisa Shono mushere we Ibakale.
Asante, siku ya leo wako na tabia mzuri ya kuenda haraka haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Wageni wetu pamoja na washiriki, wachungaji, na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni mchungaji Ibrahim Mwangi. Ilikuwa ni hapo mapema sana, lakini kwa sababu ya ABCD nimefanya sijafaulu kufika mapema. Nitakuwa na kashughuli fulani Kenya kanaendana tuna kazi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. So ningesema karibuni wageni, karibuni, karibuni. Mungu awabariki.
Kama sijaenda kwa wageni wetu wa heshima kwa leo hivi, hii kanisa yenye imekaa hii, pengine kuna mtu mmoja huko mgeni ambapo ametoka mahali hatumjui, aje asalamie haraka haraka. Kama kuna mgeni ametoka mbali, aje asalamie hii mkutano. Basi hakuna. Watu pambie kidogo, tulete wageni wetu.
Haleluya. Haleluya. Moyo kusendi.
Yesu Chichira nendanga eze moyo kwa Yesu ndayanza ndayanza.
Bwana Yesu asifiwe. Simama, simama Bwana. Tunataka tukaribishe mgeni wetu. Basi kwaya karibu. Tuli mushikhala. Mwenye mwigiswe. Mwenye mwigiswe. Kwaya karibu.
Okay, nafasi ni ya wanakwaya wa Bishop. Wakitoka tutapata tena wanakwaya wa Isukha hapa, watamalizia.
Karibu tena, karibu sana, tunawakaribisha. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Hebu inua mkono wako juu. Mahali tuko na wazee aliharibiki neno, si ndio? Amaika kalimusho khulia omwamenya mwakhomeranga kali kario. Sasa hawa ni youths dancers, wacha watuchezee ndio tutaendelea na mengine. Amina. Ubumalishi buli bulwale tawe. Asante.
Piga makofi mazuri. Ukitaka hiyo CD unapata. Amen. Na mimi nikicheza hiyo wimbo usichezeka haraka. Salama, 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 Yesu ni salama. Piga makofi mazuri. Tumetembea na wachungaji. Mungu ni mwema. Tumekanyaga mahali hapa, na Biblia ilisema wakati watumishi wa Mungu wanakanyaka mahali anabarikiwa. Amen. Kwa hivyo tumekuja kubariki kanisa la Mungu. Amen. Kuanzia leo mtaanza kuonekana kwa screen ya Pendo TV kwa jamii. Kwa hivyo wahubiri, karibuni, salamie mkutano. Ndipo nitakaribisha askofu wetu mwenye ametuleta hapa, ndiye ako na asali na kitunguu na pilipili hoho na kila kitu. Karibu.
Ofisi ya kanisa ambayo imetualika pamoja na bishop ambayo tumetembea pamoja naye hata na washirika. Bwana asifiwe. Hakika ni upendo kani kati ya ndugu wawili wanapokaa pamoja wakishiriki neno la Mungu, wakikula pamoja. Imefananishwa na yale mafuta yaliyomwagwa katika kichwa cha Haruni mpaka upinde wa vazi lake. Bwana asifiwe. Nimefurahi kwa mwaliko wa bishop wangu akiwa president wangu kwa kanisa la Faith Believers Church. Kwa majina ni Pastor Cornel Ongale na upiri kule sehemu za Mumias, kanisa ambalo naitwa Eshinoi Faith Believers Church. Mungu wa amani awabariki.
Makofi kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata mimi ni mmoja, nashukuru siku ya leo kukuwa hapa area inaitwa Evakale. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeona president akienda mahali anaandamana na ministers wake. Bwana Yesu asifiwe. So we are the ministers of God. Katiwa tukiwa na bishop, sisi ni wachungaji wake, tumeandamana na yeye. Kwa hivyo kwa majina ninaitwa Kennedy Lukoe, evangelist wa Faith Believers Church na mchungaji wa majengo kule Vihiga County. Na Mungu wa maana awabariki.
Makofi. Lola kupatia hofuta waya lunyasi mbulimu.
Bwana Yesu asifiwe. Sheni bendera ya Bwana. Bwana asifiwe. Tumefurahi madhabahu yetu iliyokalia mabishops na bishop wetu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Washiriki wetu, Bwana asifiwe. Umetukaribisha na furaha na sisi tumefurahi kufika Ivakale. Bwana asifiwe. Na tumetembea na mama askofu, tumefurahi na tumebarikiwa pamoja. Ni mchungaji wa Mungu Jane Mnana kutoka Kakamega kwa Faith Believers Church. Mungu wa amani awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu ambayo imekaliwa Bishop pamoja na Bishop wa Faith Believers na wachungaji wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kufika mahali hapa. Kama si Mungu singefika mahali hapa, lakini kwa ajili ya upendo wake tumeweza kuandamana pamoja na askofu mpaka mahali hapa, tunasema ni asante. Nami kwa majina naitwa Mchungaji Alice Wanzunzu wa Faith Believers Church, mwenyewe na hudumu kule Shanda, sehemu Sawanga kule, na Bwana awabariki sana.
Kwa Pendo TV. Haleluya. Tuwa mnamuona kwa Pendo TV. Omunyala awolanga bachenda endakadako kumuolera. Ulayi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Washiriki wetu wa Ivakale, tumependa, tumefurahi jinsi mlivyotukaribisha, tumesema ni asante. Mimi sina mambo mengi sana. Mimi naitwa Jacob Kombo kutoka headquarters Shikangania, bodyguard wa Bishop. Asante.
Haya, tumwikalasi. Huyo ndio mzee kanisa Mtoko. Amen.
Raha umevuka chura. Haleluya. Mimi nataka nikaribishe bishop wa hapa, ndiye atakaribisha bishop wa Faith Believers Church. Amen. Na mimi mwenyewe nitashika drama. Niliona kijana mwingine hapa anaimba mpaka anafurahi chu. Ako wapi? Sakuje mbio. Ale. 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 Utire mchikoni. Sasa ndenya mama unyalo kuimba to lwimbo bulayi nyakhupekho ingoma ingali ne bishop khukaribisha nokaribisha bishop nimubola komuli nako haleluya. Hey, khole khuriena.
Ona Yesu nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Haleluya.
Haleluya. Sasa takabidhi microphone kwa bishop wa kanisa hili. Mi mwenyewe naitwa Reverend Simon Malenya, iredio Skuti Jumamosi saa 9 la hulo moyo. Amina. Pendo TV, furaha kwa jamii, shipindi shemesa yomwitala. Haleluya.
Sande, mimi namshukuru Mungu aliyo mteule mzuri. Wakati huu tunaingiza Bishop kwa kutunenea neno la Mungu, lakini si tutaenda kukaa na atabaki akituonyesha mlango wa Bible kwa neno la Mungu. Semeni haleluya. Fuata makofi. Majina yangu naitwa Reverend Timothy Orindo Estadia. Mungu ambariki sana.
Asante, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wana furaha kutuona? Nashukuru Mungu kwa ajili ya kutukaribisha. Naitwa Bishop Catherine Malenya wa Faith Believers Church. Natoka Kakamega. Nashukuru Mungu kwa sababu hao viongozi tumekutana nao na wanawasia nyinyi mambo mazuri sana. Mshikane nao mkono, hao watakuwa mbele na nyinyi muwafate na mtafika mbali. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo watualika na tukaona tusikose kukuja, vile wametualika katika ibada yenu, pia sisi tukuje. Na mimi napenda kabla sijahubiri kuimba. Mtaniruhusu niimbe kidogo?
Unataka nikuwake koti?
Sawa. Jipanga, watakuja wajitambulishe. Karibu.
Wacha niwalete.
Karibuni. Tuko na mwalimu wa Sunday School.
Hebu tembea haraka kama huko kijana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Peperusha bendera ya Bwana. Kwa majina mwite Peter Atswenje, Faith Believers Church.
Tumpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Naman Ong'ale Shinani, Faith Believers Church.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Simon Mbishi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Margaret Naliaka, mwalimu wa Youth Danda.
Bwana Yesu asifiwe.
Okaleni akomera akisinanga.
Asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Big Boy Mnala, Youth Dancer Shikangania.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kwa majina mtaniita Christabel Andai, Youth wa Faith Believers Church. Tumebarikiwa. Simbarikiwe.
Kwa kamera sitaki mjulikane.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumekuja wengi, lakini ukienda mahali mara ya kwanza mpaka uende uangalie kwanza, ndio siku nyingine unaweza ambia watu tuende. Si ni ukweli? Sasa tumejua mnatupenda, tukikuja tutakuja wengi zaidi. Nataka tupate hiyo wimbo ya Kiluhya, wote tutasimama.
Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Yaani nimefurahi kuona wamama na vitambaa. Najua siku hizi watu wamesahau. Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Basi nimejitambulisha majina yangu, mzee ndio huyu, kuja mzee wangu wa kuone. Haleluya. Mimi naitwa Catherine Sofia Malenya. Malenya mwenyewe ndio huyu.
Iko shida, iko shida.
Sisi ni wazee, ngoja kwanza. Bwana asifiwe. Sisi ni wazee, si vijana. Mimi na yeye tuko na wachukua watano. Haleluya. Na hao wenye tumekuja nao ni wamama wazee ambao wanajielewa. Kwa hivyo hamjapotea, mko kwa watu ambao ni wakomavu kiroho, wakomavu kwa neno la Mungu, tutasukuma msalaba. Haleluya. Sasa ni wakati ninamuomba aende akae, alafu tuanze mambo ya injili. Fungua.
Nilikuwa nasimama hivi ananiruhusu.
Haleluya. Haleluya. Tunataka tupate neno la Mungu kwa kitabu cha Kutoka. Fungua kitabu cha Kutoka 15, tunaanzia penyewe. Kwa sababu tunaonekana live kwa TV, tutaenda kwa dakika 20. 20 utatoka. Ama Bishop. Sawa. Kama tumepata tunaweza soma kuanzia penyewe, utakuja tu. Kutoka kuanzia 15 kuanzia mstari wa kwanza. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Napoanza kutafsiri na alika mamlaka kutoka kwako. Ninakemea kila nguvu za mapepo ambazo zinaweza pinga neno la Mungu. Katika jina la Yesu, shetani toka. Nguvu za mapepo toka. Shetani rushwa. Baba, utatuongoza katika neno lako. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Basi tutasikiliza neno la Bwana kutoka kitabu cha Kutoka 15, tunaanza penyewe. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana.
Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Musa wenu ndio huyu. Bishop kuja. Haleluya. Huyu ni Musa. Huyu ni Musa ambaye Mungu amewapatia hapa. Haleluya. Sasa akiwaambia kitu mkisikia mtaenda mbali. Haleluya. Biblia inasema kwamba ndipo Bwana akamwambia Musa, na watu wa Musa walikuwa wakiimba wakifurahi. Ninataka tutoe huzuni kuanzia leo. Tuwe watu wa kuimba na kufurahi na kuamini Mungu. Maana Mungu atawalinda na atawaongoza. Haleluya. Endelea.
Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu,
Wanasema kwamba kuna mafarasi wamejipanga, wanataka kupigana na nyinyi, lakini Mungu atawatupa baharini.
naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu.
Mungu amekuwa wokovu wenu, muendelee kumsifu na kumtumaini. Wanaotumaini Bwana hakuna siku anaaibika. Kila wakati unapomtumaini anakupigania, anakushika mkono na anakuongoza. Wacha Mungu awe nuru yenu, wacha Mungu awe ngao yenu, wacha Mungu awe kuwa kiongozi wenu.
Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake.
Bwana asifiwe sana. Wewe unapoanzia vita kwa mwenzako, Mungu ndiye atapigana. Yeye ndiye anajua kupigana vita. Wanadamu hamjui kupigana, kwa sababu binadamu unapigana leo, kesho hauko, lakini Mungu ako milele na milele. Kwa hivyo tunamwalika mahali hapa
Na jeshi lake amewatupa baharini, maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu.
Wanasema kwamba Farao alikuwa na farasi, alikuwa na magari mingi, akapatia wana wa Israeli ili aende kuangamiza, lakini haikuwezekana. Mungu alisaidia wana wa Israeli, hiyo mafarasi yote ikaangamia, lakini wana wa Israeli wakavuka. Nataka mvuke muende. Haleluya! Endelea.
Vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo.
Walikuwa wanabishana na wana wa Israeli, lakini walipokuwa wanakimbia na wafuatia, wakaona kwamba pia watavuka, lakini walipofika ndani ya bahari, Mungu akawachilia maji na ikawateremsha na mafarasi zao na kila kitu walikuwa nao, lakini wana wa Israeli walikuwa wamevuka. Haleluya! Walikuwa wako ng'ambo ingine, wakaanza tu kuangalia vile walikuwa wanaendesha, vile walikuwa wanateremka. Wewe vuka ng'ambo, umemaliza mwaka salama, vuka. Hata kuwa na tumaini na maisha yako. Kama ni magonjwa kataa, kama ni mauti kataa, kama ni laana kataa, ukaweze kumpokea Yesu na umwambie Yesu, leo nakupa maisha yangu. Bwana asifiwe. Ninataka uniongoze kuanzia leo, nataka unitawale kuanzia leo, na Mungu hatakuacha. Yeye angali Mungu aliye hai, na hakuna siku Mungu anabadilika. Binadamu anabadilika, lakini Mungu habadiliki. Haleluya.
Bwana, mkono wako wa kuume wawasetaseta adui, kwa wingi wa ukuu wako wawaangusha chini wanaokuondekea.
Biblia inasema kwamba Bwana mkono wako wa kuume unasetaseta maadui. Wale watu ambao wamejipanga, wanakaa vikundi, wanakupangia sio faa. Mungu amewajua, Mungu amewatambua. Na kama anapanga mambo yenye iko kinyume na maisha yako, hawataweza.
Wapeleka hasira yako, naye watatekeza kama mapua makavu.
Bwana asifiwe sana. Hasira ya Bwana inaposhuka, hiyo ndio inatatua kwa ukweli. Maana sisi na vinywa vyetu tuna mapendeleo, lakini Mungu hana mapendeleo. Yeye anapenda kila mtu. Anapenda maskini, anapenda tajiri, anapenda wazee, anapenda vijana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu ya wima mfano wa chungu. Vilindi vikaandamana ndani ya moyo wa bahari.
Wanasema kwamba kuna mawimbi inawatingisha, lakini mwenye anaweza kuisimamisha ni Mungu peke yake. Ataisimamisha hiyo mawimbi. Bwana asifiwe. Hiyo mawimbi ambayo inahangaisha boma lako ataisimamisha. Ile mawimbi inahangaisha ndoa yako ataisimamisha. Ile mawimbi inahangaisha kanisa lenu ataisimamisha. Bwana asifiwe. Endelea.
Adui akasema, nitamfuatia, nitapata, nitawagawanya nyara. Nafsi yangu itashibishwa na wao.
Bwana asifiwe. Adui anasema ataingia hapa kuwatawanyisha, msikubali kutawanyika. Shikana mkono. Bwana asifiwe. Mwingine shika mwingine, ukiona mtu anavunjika moyo mchenge, mwambie wacha kuvunjika moyo. Adui asiwatawanyishe. Adui asiwatawanyishe. Haleluya. Akianza maneno mwambie hapana, mimi nimeokoka na nitaendelea kumwabudu Bwana na niko sawa. Sababu adui anajipanga kuwatawanyisha. Wangapi wanataka kutawanyika? Wale wanataka kushikana mkono, inua mkono juu. Haleluya. Na useme hivyo kutoka ndani ya moyo wako.
Nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawangamiza. Ulivuma kwa upepo wako, bahari itawafunikiza. Wakazama kama risasi ndani ya maji makuu.
Bwana asifiwe sana. Maadui walipokuja, Bwana akawawacha wote wakazama, lakini wana wa Israeli wakakombolewa. Wewe ni uzao wa Israeli, unaenda kukombolewa. Hautazama, hautakufa. Bwana anaenda kukuinua, Bwana anaenda kushika mkono na atakuombea usiku na mchana. Wapendwa, badala ya kusengenyana wacha tuombeane. Badala ya kutawanyika wacha tuungane. Badala ya kudharauliana wacha tuheshimiane. Na wakati tunaheshimiana, Mungu atakuwa katikati yetu. Na akiwa katikati yetu sisi ni washindi. Haleluya. Bishop akiwaambia jambo tufanye hivi,
Tuende wote tumuombee na tushikane. Tutafaulu. Wangapi wako na imani ya kufaulu? Haleluya.
Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu? Na Mungu abariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni nani miungu kama wewe? Iko mkamba anashinda Mungu? Hata uwe na pesa, hata uwe na cheo, hata uwe umenona, hata uwe aje, unaweza bishana na Mungu? Bwana asifiwe. Sasa wanasema kwamba yeye ni Mungu wa kuogofya. Yeye peke yake ndiye anashinda miungu yote. Yeye peke yake ndiye anashinda wachawi. Yeye peke yake ndiye anaondoa mauti. Yeye peke yake ndiye anatubariki. Yeye peke yake ndiye anatuinua. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku ya leo tunataka kuapa ya kwamba tunashikana na bishopu wetu mahali hapa, na tunashikana kwa kuenda mbele, wala si kuangalia nyuma. Mambo ya nyuma tunawacha leo, iende na mwaka uliopita katika jina la Yesu. Lakini nataka kutazamia mambo mapya na kuendelea mbele. Kwanza nyinyi mkijiangalia vile Mungu anawapenda hivi, wewe ni mtu wa kuhangaika kweli? Haleluya. Wewe ni mtu wa kutawanyisha? Bwana asifiwe. Wewe ni mtu wa kudanganywa danganywa? Haleluya. Kuna mmoja tu akaapa yeye amedanganywa mpaka ako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Angalia yeye kama ni jirani yako, mwambie Bwana. Haleluya. Sasa siku ya leo Mungu anatupenda na tumejua ya kwamba kuanzia leo tunaanza mwendo mpya. Sisi ni marafiki wenu ambao Mungu alituma bishop wenu akakuja, na tukasema kwamba tutafanyia kazi pamoja tukiombeana. Watatuombea pia sisi tutawaombea. Tusimame.
Asante.
Dakika zangu zimeisha. Dakika zangu zimeisha. Tunataka tutubu. Unajua kutubu? Sisi huwa tunatubu hivi. Na nyinyi? Twende mbele. Haleluya. Kama ulikuwa umevunjika moyo, kuna mambo mazito ilikuwa imekulemea, saa hii wakati wa kuambia Mungu nisamee, ninataka uokoe maisha yangu, nataka unitie nguvu mpya, nataka ubariki watoto wangu. Ni wakati wa kuanza kutubu na kulilia Bwana. Wewe asante Mungu wa majeshi, Baba, tunakuinua, tunakuabudu maana unaweza, hakuna kama wewe. Tunakemea kila nguvu za mapepo katika jina la Yesu Kristo. Tunakualika Mungu wa majeshi. Asante Yesu.
Kuwaombea, tunaweza kuwaombea. Na usiogope kuja, kuwa free.
Ni wa neema, Mungu wetu ni wa neema.
Wagonjwa, usiende useme wewe ningejua kuja. Tunaombea tu wagonjwa kama wewe ni mgonjwa. Usiogope kuja tukuombee kwa imani. Unaona rafiki yangu hapa alisema mguu ilifanya nini? Ambia Bwana, ambia Bwana akuponye mama. Ambia Bwana ugonjwa wa sukari unakutesa, nakemea katika jina la Yesu. Taja hiyo magonjwa, taja hiyo magonjwa, taja hiyo magonjwa katika jina la Yesu. Taja hiyo magonjwa,
Taja ile ugonjwa ambayo inakuuma, angalia hapo mahali ambapo unateseka, ambia na Mungu utaachilia uponyaji kwa maisha yako. Kama ni miguu, ambia
taja hiyo magonjwa katika jina la Yesu. Oh, Baba unaweza Jehova. Asante Bwana. Tuamini tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele yako. Tazama wapendwa wamepiga magoti mbele yako kwa sababu ya uponyaji. Nyosha mkono wako rehema juu ya maisha yao, watakase wapate uponyaji. Magonjwa ya sukari tunakemea katika jina la Shetani tu. Magonjwa ya kansa tunaamrisha katika jina la Yesu Baba tu. Magonjwa tu, Shetani tu, tu, tu. Baba, watakase kila mmoja Jehova. Tunaporudi huku, hata mnapokuwa kule Kakamega, tupate ushuhuda ya kwamba walipona. Asante kwa sababu unawaponya, asante kwa sababu unawainua, asante kwa sababu unawatakasa. Katika jina la Yesu Baba na kuamini. Mungu amani awaponye. Haleluya. Awatendee mema, awatendee mema. Haleluya.
Pigia Mungu makofi kwa uponyaji.
Asante Yesu. Haleluya. Bwana Mungu akuponye. Haleluya. Amen. Pona katika jina la Yesu. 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 Haleluya. Mimi nafikiri yangu imeisha. Nashukuru Mungu kunikaribisha. Nimewambia mimi ni bishop wa makanisa ya Faith Believers Church. Makanisa yetu iko mpaka Uganda, iko kule Nairobi, iko kila mahali. Haleluya. Kwa hivyo mimi
Pendo TV, furaha kwa jamii.